Wa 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 wa. Huyo ni Salasya mlikimbiza hivyo. Hey, hey. Huyo ni Salasya mlisukuma sukuma hivyo kama ngunia ya waru. Hey. Wa. Si mlitoa Salasya mbio. Hey. Kumbe tulikuwa tunasema Ruto must go, kumbe bado hey. Kumbe kuna wafuasi bado wa Ruto. Hey. We, anyway, tuheshimu ni rais.
Mimi nataka kuambia Wajaluo ile ujinga mko nayo mtaachana nayo. Nyayo Stadium mmebomoa gate. Mumeenda mkapiga Salasya. Mnamuuliza nini? Kama mnataka kupiga mtu, si mungeenda mpige Aubameyang. Aubameyang ndio alifunga bao. Mungepiga Aubameyang. Hamungepiga Salasya. Salasya alikuwa anahusika aje na mpira? Ati unatusi baba. Sasa hii kwani watu wanapigana wapi? Mimi nataka kuambia Wajaluo. Sasa mkipiga hivyo jamaa na Waluo waseme nyinyi hamkuji Western, mtafanya nini? Mtafanya aje sasa? Huyu mtu amewauliza.
Huyo ni Peter Salasya mnapiga kama burukenge. Mligonga huyo jamaa jana na sijasikia vizuri anyway, but sasa yeye kiherehere yake ndio inafanya hivyo. By the way, if you are a young politician, don't fight and you don't have the muscle, you don't have the wings to fly for yourself, because these big politicians, they have roots, they are very powerful, they have money, they can influence and they can pay anyone to do anything for you. Hata si ajabu Peter Salasya akuwe ni one term MP despite him being among the most developed ama among the most wale MP ambao they have performed well in their work, but you can lose that seat because these people are very powerful. They use money to influence. Yes. So if you are a politician, please, first of all, you gain the muscle. Unaona kama sahii mtu kama nani, mtu kama Babu Owino. This guy kuna time wakati alikuwa MP term, first term alikuwa na kiherehere mingi, lakini angalia sahii ameanza kuwa na roots, ameanza kuwa na muscle, ndio naona anaanza kujitokeza sasa. Na pia huwezi muona akienda mahali kuna strong base ya baba eti kwa raia bila hata bodyguard nini. Mm? Wewe shukuru hao bodyguard jana because ungeuawa hapo Nyayo Stadium eh? Yeah. So, yes, it is like that. If you don't have the muscle, don't fight, man. You just keep quiet. You just keep quiet. You grow yourself, be powerful politically, financially, then you attack. Yeah. Baba has been there for more than 30 years. No, 20 years, 30 years. So you cannot Yes, that guy is very strong. Yeah, you cannot fight Baba. Yeah, and I'm not supporting Baba, of course, but you cannot fight Baba, of course. What do you expect?
Sasa mnakumbuka jana Peter Salasya alisalimiwa pale Nyayo Stadium. But waking up today, Prime CS Musalia Mudavadi amekuja kutetea Peter Salasya. Ametetea Peter Salasya that nyinyi watu mnafaa kuavoid beating up these politicians. Lakini to be serious ama honest, you people, you should stop putting politics kwa roho zenu. Juu unaona the more mnaweka politics kwa roho, ndio the more watu wengi wataendelea kuumia. Do you imagine venye Peter Salasya alikuwa anapigwa hivyo? This guy had many options. Unajua most of the member of parliaments hutembea na bunduki, na hizo bunduki zao hazikuangi zimebeba mawe ndani. Those people ndani hizo bunduki zinakuwa na marisasi, na nyi watu venye mnaendelea kuvamia hivyo ma politicians, mtasikia soon kuna mmoja atakuwa amegenya. Kuna tu mtu mmoja tu atakuwa amekasirisha au ma politicians na awamalize. So Prime CS Musalia Mudavadi amewawarn against that character. Juu unaona ni kitu ingine inaenda kidevelop, but you people, you should restrain from doing such kind of characters.
Wajaluo, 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 people from Nyanza, nataka niwaambie kitu kimoja. Nyinyi ni mandugu zangu na mashemeji zangu, lakini mahali ambapo sasa mmefika, my friends, nataka niwaambie kwamba mnachoma picha. Napata sasa, wakati wote kukitokea machafuko Kenya, lazima ikuwe imeanzishwa na Wajaluo. Mnapewa shilingi 2, mnabaiwa nyasore, mnabaiwa chang'aa, mnaenda kukimbishana na kurusha waheshimiwa mawe. Kuna hiki kitendo ambacho kilifanyika jana pale Nyayo Stadium ambacho ni cha kuchukiza sana.
Salasya ni Mkenya kama Wakenya wengine wa kawaida, na Salasya ako na freedom to speech.
Jana nimeona mambo inaendelea ya PK Salasya, how he was embarrassed at the stadium. Sitaki kusema whether it was planned, whether it's stage managed, I don't care about that. But I'll talk about Peter Salasya as a leader I can work with, a leader I can defend anytime given a chance. Personally, I don't deal with bootlickers. And when I talk about bootlickers, the worst bootlicker in this world or in this country is Raila Amolo Odinga. A leader who cannot stand his own ground, a leader who when he loses election he cannot accept, he cannot acknowledge that he was defeated. A leader who even after going to a court of law and the court rules that the election was okay, he cannot accept or acknowledge and accept that he was defeated. A leader who even goes to a court of law, a court rules in favor of himself and orders that the election be taken again or be repeated, but the person decides to run away. That is not a person I can work with. A person who will always want to be in power without responsibility is a person I cannot.